Na kwa kuwa Lida ilikuwa karibu na mji wa Yafa, wakatuma watu wawili waende kumwita mtumishi wa Mungu Petro. Naye Petro alipokuja aliwapata wamama wakilia wakizunguka mwili wa Dorika. Aliwafukuza wamama wajane na watu wa kijiji waliokuwa wanamlilia Dorika kwa sababu ya wema wake. Akawafukuza nje na akapanda orofani na kuanza kumwombea yule Dorika. Dorika akafufuka. Haleluya!
Dorika, Dorika, Dorika amekufa. Dorika, Dorika, Dorika amekufa.
Ni heri jina jema kuliko mali nyingi, ni heri jina jema kuliko mali nyingi. Tajiri masikini hukutana pamoja, tajiri masikini hukutana pamoja.
Dorika, Dorika, Dorika amekufa. Dorika, Dorika, Dorika amekufa.
Wewe ndugu yangu unayefanya dhambi, wewe ndugu yangu unayefanya dhambi, ukifa leo baba utakuwa mgeni wa nani? Ukifa leo baba utakuwa mgeni wa nani? Acha ukahaba, acha ulevi, acha masengenyo, acha fitina, ukamuone Yesu. Acha ukahaba, acha ulevi, acha masengenyo, acha fitina, ukamuone Yesu.
Dorika, Dorika, Dorika amekufa. Dorika, Dorika, Dorika amekufa.
Rudi kwake Yesu, nawe ukifa utafufuliwa naye Yesu Kristo. Rudi kwake Yesu, na wewe ukifa utafufuliwa na Yesu Kristo.
Dorika, Dorika, Dorika amekufa. Dorika, Dorika, Dorika amekufa.
Wewe ndugu yangu okoka leo, wewe ndugu yangu okoka leo, mpe Yesu maisha yako. Wewe ndugu yangu okoka leo, mpe Yesu maisha yako. Kifa leo siku ya mwisho atakufufua. Wewe ndugu, acha ulevi, acha ukahaba, acha ulevi, acha ukahaba.
Dorika, Dorika, Dorika amekufa. Dorika, Dorika, Dorika amekufa.
Jina jema ni nani? Jina jema ni Yesu. Jina jema ni nani? Jina jema ni Yesu. Wewe ndugu, mpokee Yesu. Wewe ndugu, mpokee Yesu. Yeye ndiye jina jema, yeye ndiye jina jema. Methali 22 mstari wa kwanza inasema ni heri kuchagua jina jema kuliko kuchagua mali nyingi. Wapumbavu hukimbia na kwenda pasipo kutazama, hatimaye wanapotea. Lakini ukijifunza kutenda mema, mpendwa, jua ya kwamba Yesu ndiye jina jema. Katika kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa kwanza inasema ya kwamba ni heri jina jema ama siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Kwa hivyo ukifa leo mpendwa, Na ukiwa umelipokea jina la Yesu ambalo ni jina jema, maisha yako yatafufuliwa tena, hautakufa kabisa, bali utalala na utamwona Yesu mara ya pili. Haleluya. Pastor Steven.